They'll be able to change our society.
Wakazi wa Mbeere Kusini nao wamelaumu kampuni ya kusambaza maji ya Embu kwa kile walichokitaja kwa mgao wa maji usio na msingi, wakisema hali hiyo imeathiri maisha yao na kuacha wengi wakikosa huduma muhimu ya maji. Wakizungumza katika soko la Kiritiri, wakazi hao sasa walisema baadhi ya maeneo yamesalia kwa miezi kadhaa bila kupata maji ya uhakika licha ya kuendelea kupokea bili za kila mwezi kutoka kwa kampuni hiyo. Walisema uhaba huo umewalazimu kutumia vyanzo vya maji visivyo salama na vyenye gharama kubwa, hali inaongeza hatari ya magonjwa yanayosababishwa na maji chafu.
We want to issue a 7 days ultimatum that they need to, one, cease the rationing, and if they are to ration, let them be logical in their rationing, because we have areas in Mbeere South where we never get water. Number two, they must provide the residents of Mbeere South with information on where water will be when, so that they don't allow water at night when people are asleep, when they are not aware. Then when you ask them, they will be saying, oh, the water was there at night. No, they need to provide us with information. Failure to that, we have talked with our battery of lawyers who will file a petition against the WASCO. We will stage a serious demonstration.
Tuko na mashinda mingi sana huku, maji hatujawahi pata. Especially kama sasa niko hapa Kiritiri ground mahali wanga nafanyia kazi. Maji yenye inakujanga Kiritiri inakujanga samo kidogo juu ya DC wa hapa ndio anasababishanga maji iweze kufika hapa. Lakini tukienda kwa communities huwezi pata, unapatanga maji inakujanga 2 days per month.
Mateso ni mengi, maana hata ukulima ni shida, kufua nguo ni shida, unywaji wa maji pia ni shida, magonjwa ni mengi, kuoga ni shida.